Wananchi wa kijiji cha Sambwa, kata ya KK wilayani Kondoa wameomba serikali kuwapatia elimu juu ya utekelezaji wa mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 3.1 unaotokana na chanzo cha maji kilichopo kijijini hapo.
Kwanza kabla hawajaja hawa, walikuja hawa mabwana wa RUWASA. Tulijaribu kuongea nao tukiwa na kikao cha ndani. Tumeongea nao kama vile tukashindwana. Ikaonekana tuende wapi? Kwenye kikao cha nje kwa wananchi wenyewe. Mahudhurio hayakuwa mazuri kwa wananchi, kikao kile kikaahirishwa. Baada ya kuahirishwa wakasema tutatengeneza kikao kingine. Ona kwa baadaye itakuja shida mbele. Kwa elimu yetu ndogo sisi labda ikuishia madarasa 7, madarasa 5, kwa baadaye tutaona itakuwa shida.
Wananchi wakapewa elimu kwamba maji haya yatatumiwa kwa namna hii, na hata kama hiyo elimu itatolewa, basi ichukuliwa nafasi ya kuweza watu kupeana elimu, jamani, haya maji endapo yatakarabatiwa na wahisani hao waliokuja au wadhamini hao waliokuja na fungu hilo lilotolewa kama na serikali au na nani, basi tujue kwamba haya maji yatakuwa yanaenda hivi na hivi. Lakini sisi tulijiliwa tu kama vile watu wamekuja mara moja na mawazo yao na wakayaleta. Kilichotushinda kuyapokea ni kwamba bado tulikuwa hatujapewa kwanza elimu.
Dr. Hamisi Mkanachi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kondoa alipata nafasi ya kufika katika kijiji hicho na kuzungumza na wananchi wa Sambwa juu ya umuhimu wa mradi huo wa maji, huku mhandisi Faraula Kikusa akitoa ufafanuzi wa utekelezaji wa mradi huo.
Kwanza nafarijika sana, tumezisikia hoja vizuri. Maanake mimi nilikuwa nazungumza na watu na nikiwashajiisha kwenye jambo hili la mradi, sikujua hasa yani kiini cha hoja za kukataa ni nini, lakini leo kiasi nimezisikia, na sijui kama hizi hizi ndo za mwisho au kuna zingine za akiba. Jambo hili ni la maji, wataalamu tunao hapa na ndio wenye mradi, na sisi ndio serikali. Mradi huu ni wa serikali, umekuja sio kwa ajili ya watu wa Sambwa, lazima muelewe. Huu mradi sio wa kwenu, mradi huu sio wa Sambwa, mradi huu ni wa serikali. Vyanzo vya maji viko Sambwa, sio mradi wenu. Na mradi huu lengo ni vijiji 6 na vyote vitahudumika na serikali, na huo ndio mpango wa serikali kuwahudumia watu wake. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kampeni yake ni ya kumtua mama ndoo kichwani. Anatamani tufikie hatua mama wa Kitanzania kokote aliko asipate maji umbali wa zaidi wa mita 400, asipate maji umbali huo, kupitia vyanzo vya maji vilivyoko Sambwa. Watu wa Ihari, watu wa KK, watu wa KK Tangini, watu wa Idindili, watu sijui wa Ikengwa, watu wote wale wapate huduma ya maji. Ndio mpango wa serikali.
Sasa mwanzoni tulikuja na wazo tufanye ukarabati mdogo kwenye huu mtaro wa Sambwa na Idindili, lakini baadaye baada ya kuviona vyanzo tukaona vyanzo vina maji mengi sana. Uwezo wa vile vyanzo hivi vitatu vinafika lita 1,500,000 kwa siku. Naweza kusema ni vyanzo vina maji mengi kuliko cha Ntomoko ninachokijua kwa mjumuiko wake, sababu Mtomoko kina akizidi lita 600,000 kwa siku, lakini hivi vitatu vina uwezo wa lita 1,500,000. Sasa ukanda wetu wa vijiji vya huku una changamoto sana ya ukavu au ukame. Tumejaribu sana kufanya jitihada za kuchimba visima, kuna baadhi ya maeneo hatuvipati, vinakuwa vikavu. Mheshimiwa mbunge kajitahidi sana, yaani unachimba kisima unaenda mita mbali, lakini unapata vumbi. Na ukibahatika kupata visima, ubora ule wa maji unakuwa sio mzuri, unakuta yana chumvi chumvi kidogo. Sasa tukaona hili linalotokea leo, mimi sikulitegemea. Sasa tukaona ufumbuzi pekee ni hivi vyanzo Tuvitumie vizuri kunufaisha vijiji vyote vya ukanda huu ambao vinaweza vikafikiwa na yale maji. Kwa hiyo tukaandaa, tukafanya usanifu, kwa lugha ya wenzetu wanaita design. Tangia kipindi hicho tukawa tunaenda nayo kidogo kidogo, kwa sababu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo tukaandaa hiyo design ya vijiji 6 kwa ngazi zote, kwa sababu taratibu zetu tunaanza sisi ngazi ya wilaya, wanakuja ngazi ya mkoa mpaka taifa. Kwa hiyo tukapitia ile design ikakubalika, ikasema hii design iko sawa. Ndio tukaja sasa na taratibu za kutangaza mradi mpaka kupata mkandarasi mpaka hivi leo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni watoe hofu kuhusu vyanzo. Vyanzo vina maji ya kutosha na vina ubora mzuri. Kwa hiyo tulipima ubora wa maji na tukapima wingi wa maji. Kwa hiyo tumejiridhisha mpaka kuja na wazo la huu mradi.
Kwa upande wake, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara ambaye ni mbunge wa jimbo la Kondoa Dr. Ashatu Kijaji amesema utekelezaji wa mradi huo ni juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan, lengo likiwa ni kumtua mama wa Kitanzania ndoo kichwani.
Niliahidi milioni 40, leo Sambwa nimeleta bilioni 3.1. Kwa nini nisimshukuru Mwenyezi Mungu? Umeahidi milioni 40, umeleta milioni 3,001. Hiyo si neema ndugu zangu? Neema kubwa. Natekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama aliyeapa kuwatua ndoo kichwani akina mama wote wa taifa hili la Tanzania. Na kwa Kondoa tumeanzia hapa Sambwa. Leo hii tukija hapa mnadani, ndugu zangu Wanasambwa, hatuna maji hapa mnadani. Kwenye mradi huu hapa mnadani zitawekwa birika za kufikisha maji. Leo hii ndugu zangu hapa Sambwa, nilikuwa namwambia mwenyekiti wetu wa serikali, hapa msikitini hatuna maji. Kwenye mradi huu tunakwenda kufikisha maji kwenye taasisi zote, ziwe za dini, ziwe za serikali, shule zote na misikiti yote inakwenda kupata maji kwenye mradi huu.
Kukamilika kwa mradi huo wa maji wenye thamani ya bilioni 3.1 utavinufaisha vijiji vya Sambwa, Ihari, Idindiri, KK, Ikengwa na KK Tangini. Kutoka kijiji cha Sambwa, kata ya KK, hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Mwasiti Idi.